Tena mtazamaji unatazama kwa sasa ni Director Elishadai. E bwana, mambo ni mazuri kama mnavyoona sasa hivi tupo ukumbini. Tulizungumza na maharusi wakati tupo kanisani, tukaelekea eneo la kupiga picha na tumekuja ukumbi kwa ajili ya maharusi wetu usiku wa leo. Nikukumbushe tu leo ni siku nzuri kabisa ya harusi ya kwake Adam na Ana. E bwana, hawa ndio wageni waalikwa. Tutapiga nao stori mbili tatu, nao wataeleza ni namna gani wamefurahia hii siku ya leo. Ngoja tuende tukazungumze nao. Tunaanza na hapa meza hii hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutazame kamera kidogo. Uko poa?
Niko poa. Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Sayuni Mbise wa Patrick.
Sayuni Mbise wa Patrick. Wewe unahusikaje leo katika tukio hili?
Mimi dada wa bwana harusi, mpambaji wa bibi harusi, mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Mwimbaji wa nyimbo za Injili. E bwana, huyu ndio mpambaji wa bibi harusi. Ukiona amependeza, Sayuni wa Patrick ndio amesababisha. Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Unawashauri nini? Sasa hivi wameshaanza maisha ya ndoa. Neno moja kwao.
Mungu akawe kiongozi wa maisha yao. Wasimwache Mungu, wamtangulize katika kila jambo.
Umetisha sana. Ngoja tumsikilize mwingine hapa. Habari ya uzima ndugu yangu.
Salama ndugu yangu.
Uko salama?
Niko salama, nashukuru.
Okay, hongera sana kwa kupendeza.
Asante, asante, nashukuru.
Wewe unawashauri nini vijana ambao wamekamilisha agano na tayari wameshakuwa mume na mke? Unawashauri nini?
Mimi nashauri katika maisha ya ndoa wazidi kupendana, na tunajua kuwa kuna changamoto mbili tatu, lakini Mungu awasaidie, wamtangulize Mungu katika ndoa yao, watashinda.
Okay.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Alikuwa mimi ni mwanasiezi na yeye ni mwanasiezi.
Asante sana.
Aha, kumbe ni mwanasiezi mwenzako.
Ndiyo.
Unamwambia nini mwanasiezi mwenzako?
Mimi namwambia afurahie ndoa yake na azidi kumwomba Mungu ili Mungu amulinde katika ndoa yake.
Afurahi ndoa yake. Kitu gani ambacho utakipenda akikifanya?
Mimi kitu nitakachopenda akifanya ni kulinda ndoa yake na kukaa katika hali nzuri na kumlinda mke wake.
Unatia sana. Bwana, ngoja tuendelee kuzungumza na wengine hapa. Mambo yako vizuri. Tutazungumza na mmoja baada ya mwingine. Watuambie wanajisikiaje siku ya leo. Ngoja tuzungumze na huyu hapa. Habari?
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Neli Kalinga.
Neli?
Neli Kalinga.
Neli Kalinga.
Ndiyo.
Wewe furaha yako ikoje?
Nimefurahi sana, huduma zenu nzuri sana. Yaani nimependa sana.
Umezipenda huduma zetu?
Ndiyo.
Okay, maharusi wetu unawaambia nini?
Harusi wetu Mungu awasaidie. Wamependeza sana kwa kweli. Na Mungu awasaidie na watakia maisha mema.
Unatakia maisha mema. Unatisha sana. Okay, bwana, hii ni ngoja tuzungumze na wadada wazuri hapa, wamependeza kweli kweli. Jamani, odi odi jamani hapa. Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Monica.
Hongera kupendeza.
Asante.
Wewe unahusikaje katika sherehe hii?
Mi nahusika kama kiongozi mwenzangu,
Kama nani? Nani kiongozi kati ya hao?
mi na yeye wote bwana harusi.
Bwana harusi, bibi harusi? Bwana harusi. Okay, kumbe ni viongozi. Unamwambia nini kiongozi mwenzako? Tayari mwenzio amevuta jiko.
Nampa hongera sana, namtakia maisha mema.
Okay. Hebu tuambie, yule ni kiongozi na mnafahamiana. Ni utoto gani ambao alikuwa akiufanya ambao hautamani aufanye tena? Utoto gani au vitu gani ambavyo kulikuwa huvipendi katika maisha yake ambavyo hutamani avifanye kwenye ndoa?
Hapana, hana utundo wowote.
Unamfichia.
Hapana.
Dada, mambo? Uko poa?
Niko poa.
Hongera, umependeza.
Asante.
Unaitwa nani?
Marieta.
Unamwambiaje maharusi wetu siku ya leo?
Mungu awatangulie tu katika ndoa yao, wakaishi maisha ya furaha na amani,
Unatisha, wewe umeolewa?
Yeah.
Unatisha sana.
Asante.
Okay, bwana, mambo ni mazuri. Ndio tunamaliza kihivi, hatuna muda mrefu sana wa kuongea na brother. Mambo vipi? Uko poa?
Kwema.
Mambo uko salama kabisa?
Niko fresh.
Naona umependeza kwa ajili ya nani?
Namshukuru Mungu
Umependeza kwa ajili ya nani?
kwa ajili ya Adam na dada Ana.
Unamwambia nini sasa?
Tunawatakia maisha mema, waendelee kumtegemea Mungu katika maisha yao. Ehe.
Unatisha sana.
Asante.
Okay, ngoja tuongee na huyu hapa wa mwisho. Brother, kwanza nimeamua nikupate kwanza, umependeza ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Benson Mafulu.
Benson Mafuru.
Yes.
Maharusi hawa wewe unahusikaje?
I say hawa ni washirika wangu wa kanisa moja.
Okay.
Okay, hongera sana. Unawaambia nini sasa hivi Mungu amewasaidia, amekuwa mume na mke, wanaanza safari ya ndoa.
I say kwanza tunawapa shukrani, pia tunachohitaji ni upendo na uvumilivu tu katika safari yao ya ndoa.
Neno moja kwao. Okay.
Hilo ndo tunalowapa waende nalo.
Okay. Umeoa?
Ndio, mke wangu huyu hapo jirani.
Hii ndio familia yetu.
Yes, hiyo ndio familia yetu.
Hongera.
Amin.
Katika ndoa kuna changamoto nyingi mzee. Ni kitu gani ambacho ungependa kuwasisitiza sana wasije wakakifanya katika ndoa yao?
I say kwanza, kitu cha kwanza anachosisitiza kwanza, wawe wa kweli. Wawe wa kweli, alafu uongo. Uongo ni adui sana katika masuala ya ndoa.
Ndio.
Hilo tu, yani uongo hauweke mbali sana. Wawe wa kweli katika masuala yao yote ya ndoa.
Wewe kweli. Okay. Asante sana. Ngoja tusikilize sauti ya mama. Mama, uko salama?
Niko salama, asante.
Hongera sana. Naona mmeacha usingizi, naona na mtoto pia ameacha kusinzia kwa ajili ya tukio la vijana wetu usiku wa leo. Unawaambia nini kama mama?
Kiukweli, cha kwanza nawapa hongera, alafu pili nawaambia waendelee kupendana.
Okay. Mungu akubariki sana.
Amin.
Okay, bwana, tunazungumza na mtu wa mwisho hapa and then tuendelee na ratiba zingine. Kwema? Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Heli.
Eli.
Ndiyo.
Okay, mama hapa unaitwa nani?
Naitwa Flomena.
Aha, hongereni sana jamani kwa kupendeza.
Asante, tunashukuru.
Okay, tuanze na mama. Unaambia nini vijana ambao wameambatana siku ya leo?
Nawaambia Mungu awabariki sana, waendelee kuhudumu milele katika ndoa yao.
Okay. Dada, wewe umeolewa?
Ndiyo.
Okay, changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye ndoa ambazo zinaweza zikawajenga katika ndoa yao? Unawaambia nini kutokana na changamoto ambazo zipo kwenye ndoa? Una neno gani kwao?
Changamoto zilizokuwepo ni za kawaida.
Kama
Ni kama vile mtu anaweza akaja amechoka, wewe upo tu nje unafanya mambo yako, umpokei, umwambii pole. Kwa hizo tabia hazifai kwenye ndoa.
we kwa akija amwambie pole, yani ndio changamoto.
Ndio. Ndio.
Mama wewe unamwambiaga?
Be?
Akirudigi wewe unamwambiaga?
Ndio namwambia.
Mama, neno moja la hekima mama kwa vijana hawa. Neno la hekima.
Yaani neno la hekima nawaambia wamshike sana Yesu, wasimwache wala wasirudi nyuma, wasonge mbele.
Najua unajua vitu vingi sana, sema hutaki kusema.
Amina. Mungu yu mwema, wamtafuta Mungu katika ujana wao.
Zaidi wamtafute Mungu. Mungu akubariki sana. Okay, bwana, hivi ndio tunamaliza. Ni Director Elishadai kutoka Elishadai Media. Kabla sijamaliza tu nikutangazie huduma ambazo zinapatikana Elishadai Media. Tunahusika na vitu mbalimbali, masuala ya video production, masuala ya MC na muziki, audio recording na mambo ya fashion. Una harusi yako unahitaji suti kali za kisasa, unaweza ukacheki na mimi director wako Elishadai na mimi nikakufanyia vitu vyako kwa uzuri kabisa. Umetija sana wewe ambaye unaendelea kunifuatilia, ni director wako Elishadai, umetija sana, endelea kutisha zaidi na zaidi. Ciao.